Jitihada za serikali ni kuhakikisha uchumi wa viwanda unafikiwa, uchumi wa nchi ukiongezeka, huku raia wakifurahia amani na utulivu nchini. Katika kuhakikisha hayo, hivi karibuni wananchi wametoa maoni yao dhidi ya maandamano ambayo yamekuwa yakiandaliwa nchini kwa nyakati tofauti tofauti. Kupitia utafiti uliofanywa na taasisi ya Twaweza, asilimia 65 ya wananchi wameeleza kuwa hawawezi kutumia njia ya maandamano katika kushinikiza serikali katika mambo yasiyowaridhisha. Mmoja kati ya wananchi wanne alisema ana uwezo wa kushiriki kwenye maandamano, idadi ambayo imeshuka kutoka asilimia 29 ya mwaka 2016 hadi asilimia 27 mwaka huu, wakati wanaosema hawana uwezekano wa kushiriki kabisa maandamano ikiongezeka kutoka asilimia 50 hadi 65. Sababu kuu iliyotolewa na wananchi kutotaka kushiriki kwenye maandamano ni hofu ya vurugu na kuhatarisha amani. Sababu hii imetolewa na asilimia 44 ya wananchi waliohusishwa kwenye utafiti huu. Utafiti huo pia umebainisha kuwa asilimia 48 ya wananchi wanaunga mkono uamuzi wa serikali wa kukataza maandamano na mikutano ya kisiasa kwa wanachama na viongozi nje ya majimbo yao, ikilinganishwa na wananchi wa nne kati ya 10 sawa na asilimia 40 ambao wanapinga uamuzi huo. Akiwasilisha matokeo ya utafiti huo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa Twaweza Aidan Eyakuze ameeleza kuwa matokeo hayo yametolewa kupitia tafiti zake mbili ziitwazo Nahodha wa Meli Yetu Wenyewe, maoni ya wananchi kuhusu ushiriki na maandamano, huku utafiti mwingine ukiwa Uwapishe Viongozi, maoni ya wananchi kuhusu siasa nchini Tanzania. Alisema tafiti hizo zinatokana na takwimu kutoka Sauti ya Wananchi, utafiti wa kwanza barani Afrika wenye uwakilishi wa kitaifa unaotumia simu za mkononi, na matokeo hayo yanajulikana na takwimu zinazokusanywa kutoka kwa wahojiwa 1241 kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania bara mwezi Aprili mwaka huu. Utafiti huo pia umebainisha kwamba kama uchaguzi ungefanyika, wananchi wengi wangewachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo kwa nafasi za udiwani ni asilimia 51, ubunge asilimia 51 pia na urais asilimia 55. Pia matokeo hayo yameonyesha kwamba asilimia 75 wana uwezekano mkubwa zaidi kuliko wengine kukubali utendaji wa rais, huku chini ya nusu ya wananchi wenye umri wa miaka 18 hadi 29 sawa na asilimia 46 wakiukubali. Wanawake wengi zaidi sawa na asilimia 57 wanaukubali utendaji huo wa rais kuliko asilimia 53 ya wanaume. Na huo ndio utafiti kuhusiana na utayari wa wananchi kufanya maandamano pamoja na utendaji wa viongozi wa serikali akiwemo Rais John Magufuli. Endelea kukaa karibu na subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, na pia pita kwenye website zetu Habari Leo pamoja na Daily News na kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya.